Wewe kimburu wa kike, si nimekwambia upokee hiyo simu au nataka paka nikuokotee mama weti?
Mbona Kalunde apokee simu? Kunani? Sijakuwa ameshajaa kwenye mfumo huko. Babake kashamweka chemba hapo. Kalisha kizimbani. Maana babake alivyo mkorofi yule. Sukuma mmoja mkorofi kweli kweli. Roho mbaya, yupo kama mbogo. Itakuwa leo kajaa kwenye mfumo Kalunde. Maana sio kawaida yake hii. Maana najuaga yuko sharp sana kupokea simu. Sasa itakuwa kajaa kwenye mfumo huyu. Na usikute hapa nilipo na mchoma hii. Se. Na Kalunde amebahatika kuwa na wazazi wenye roho mbaya. We mtu eti mpaka wewe una ng'ombe. Ng'ombe zenyewe sijui 30 huko. Yaani wana mambo ya ukizamani yani. Se. Yaani hapana kwa kweli. Yaani sio mama yake, sio baba yake, si wapendi mimi mwenyewe. Lakini ipo siku tu. Yaani wapige tukio. Inawezekana wanifanyie hivi. Yaani uniachanishe na Kalunde kisa ng'ombe sijui kisa nini. Yaani naendekeza ng'ombe utafikiri kama nini yani. Yaani hamna wazazi kabisa pale. Pale Kalunde kapigwa, sio siri.
Na wahenga wanasemaga litoto lileavyo ndivyo likuavyo, nakwambia. Sasa haya ni malezi yako Mama Kalunde. Kila siku ili toto unalidekeza dekeza kama limayai, unaliweka weka tu kama lipaka. Sasa haya ona sasa. Simu inaita mbele yako, unamwambia apokee, linakutumbulia mimacho. Haya sasa.
Hii baba Kalunde, laga lolo. Huyu ni mtoto wetu nakwambia. Sijamlea peke yangu, na wewe si upo. Ingekuwa labda ni mimi singomaza ndio ungesema oh, mtoto amelilea kimayai mayai sima nini mani. Nakwambiaje huyu mtoto wote hapa akiharibikiwa lawama kwa wote. Yaani usitaki kunirundikia malawama. Unanielewa baba Kalunde?
Tena Mama Kalunde nisikilize. Usinihusisha kabisa kwenye mporomoko wa maadili wa hili toto lako hili nakwambia. Mtoto wako kaharibikiwa kwa sababu ya wewe. Mimi muda wote nakuaga makazini, nikirudi hapa, mambo yanakuwa tofauti kidogo na mkuta ameshinda na wewe. Kwa sasa usitake kusema oh sijui mtoto wetu, yani mama maadili yake akiporomoka basi wewe unahusika moja kwa moja.
Hii tena baba Kalunde, hem ngoja kwanza tumalizane na huu nyumbu huyu. Wewe henge wa kike, ina maana masiko yako yamefungwa au yamezipwa unisikii? Nakwambia pokea simu lako, lakini bado tu unanitumbulia mimacho. Si unanielewa wewe Kalunde? Nije nikufokolee mwenyewe hapo. Nilichukua simu lako. Nimekwambia pokea simu lako. Au la sivyo nafokoroa, nachukua napokea, nikimaliza nalivunja. Unanielewa Kalunde? Mae, ili simu sio kwamba kuna mtu kanitwangia. Hapana, nilichanganya kuweka maalamu kwa sababu nakumbuka nilikuwa naweka alamu ili niamke maasubuhi mapema, lakini sasa nitakuwa nilichanganya. Tunajua na masimu haya matachi, kwa nilichanganya imejiseti yenyewe.
Mama Kalunde, unamsikia mtoto wako anatuona kama vile manyumbu wenzake. Sasa hiyo simu eti mahala saizi, mbona siku nyingine tulikuwa tusikii mahala ya sasa hivi? Huyu atakuwa kapigiwa simu kama sio Jose huyo kimburu wake. Hii mwana wani, nakwambia Mama Kalunde, kuna jambo hapa nakwambia.
Kalunde mwana wane, mimi ni mama yako nakujua vizuri tu, kuanzia uwezo wako wa kufikiri, manywele yako, nywele zako, kila kitu. Yaani mpaka ujinga wako na uelewa vizuri tu kabisa Kalunde. Sasa nakwambia hivi, hiyo simu naomba upokee, au la sivyo nipe hapa mimi niangalie mwenyewe ndo nijue kwamba ni maalamu ama ni manini. Umenielewa wewe Kalunde?
Sasa Chiku, labda wewe nikuulize swali. Wewe unataka nikufanyie nini ili wewe usiende huko kunifanyia kuniloga na maburungutu huko, sijui kunifanyeje sijui. Unataka nikufanyie nini? Kwa sababu kunakoendea Chiku, we kumbuka kabisa mimi ni mume wako. Sasa unachoenda kukifanya jua kabisa unaenda kuharibu kabisa. Sina nielewa Chiku.
Cha kunifanyia kipi? Cha kunifanyia huna baba, ushakifanya, umenileta nyumbani, umenipandisha kwenye treni, umenileta hapa. Wewe geuza, songa mbele mbele kwa mbele hiyo.
Mimi niache hapa ndo nishafika, basi nitajua jinsi ya kufanya. Kwa baba, nadhani cha kunifanyia huna kwa kweli. Cha msingi tu we geuza majeshi, rudi kule. Ukafanya jambo lako na mimi huku uniache nikifanya jambo langu.
Sasa Chiku, sawa, mimi nimekupandisha treni, nimekukatia tiketi, nimekuleta huku kwa upendo, yani kwa nia nzuri. Sijakuleta uniloge Chiku. Sasa wewe nimekuleta huku tayari ushaanza kufanya mambo mengine ambayo hayaeleweki. Na sasa maana yake nini Chiku jamani? Tabia gani sasa hii? Yaani lini tunaanza uhasama wa namna hii Chiku?
Alafu mimi mbona sikumbuki kama nilisema naenda kukuroga? Hamna, sijasema. Kwanza nikuroge kwa kipi? Mimi nimekwambia tu kwamba umenileta kwenye uwanja wa nyumbani. Sasa huwezi jua labda kama nazungumzia kulima, labda kufanyeje, kufanya biashara au kufanyeje. Shida wewe ni kwamba una wenge. Yaani side tuliza wenge. Nani kazungumzia mambo ya kurogana hapa? Wewe utakuwa una wenge baba.
Wewe Chiku hapana wewe. Kama kulima mbona hujaanzaga kulima toka mapema? Mbona ukuwahi kuniambia kwamba nirudishe nyumbani nikalime? Hapana Chiku. Wewe bwana akili zako unazijua wewe. Wewe Chiku fanya tu mpango hapa, turudi tu nyumbani. Hii safari ya kwenda kwenu nimeahirisha, tutakuja siku nyingine. Lakini kwa leo mama, naomba tuchukue tu treni nyingine, kama ni msosi ni nini, mimi nitagharamia, twende tu nyumbani.
Aha, nakumbuka nauli ya kutoka kule tulikokuwepo mpaka hapa ni 30,000 kwa mtu mmoja. Kwa ina maana 60,000 hiyo. Kwa ina maana sasa hivi unataka unirudishe nyumbani, ina maana hapo mfukoni kwako ni 60,000. Alafu tulipokuwa kule nyumbani ulikuwa unanipa buku ya matumizi. Kwa hiyo inadhihirisha dhahiri kwamba baba hela unayo, ila kinachokusumbua wewe ni ubahili.
Sasa unajua kila hela ina matumizi yake, alafu kingine yani ukizungumzia matumizi ndo swala zima la bajeti. Kwa hiyo hiyo hela sio kwamba ipo, yani ipo kivile, ipo lakini kwamba yani ipo kama haipo, lakini ipo kwa sababu waga hela yani zinapoteaga. Kwa hiyo Chiku nikwambie tu nani, tukate tiketi twende tu, hata tusiwaze. Tukifika kule nabadilisha mfumo, sio buku tena, ni buku jelo.
Unasemaje? Buku jelo? Yaani kutoka buku mpaka buku jelo, kweli Side?
Wewe Saidi kichwa. Abe bosi, ngeti abe tena. Naam bosi. Naomba utoke nje. Nenda kwanza kapunga upepo kidogo, akili ikae sawa, utulie huko. Alafu nikiwa na shida nitakuita, sawa? Kwani kupunga upepo ndo kazi ilionileta? Mbona kama bosi wameanza kuchanganyikiwa naye. Punga upepo au yeye ndo akapunga upepo. Saidi kichwa, naongea kwa mara ya mwisho. Toka nje, nenda kapunge upepo, akili yako ikae sawa, itoke kwenye mvurugo wako, network zishike, sawa, frequency zisome. Halafu nikiwa na shida nitakuita. Bosi anaongea manini? Leo kala nini leo? Mbona mwa simuelewi? Amevuta au cha Arusha au wenge au milembe namuita. Saidi kichwa, unataka nikuokotee mawe eti? Sawa bosi, nimekuelewa. Kama ulivyosema, niende nyumbani nikalale. Nitaenda kulala kama ulivyosema. Mimi ndo nimekwambia hivyo eti?